Kamusi namaliza kurasa kukusikia matusi naiona
God have mercy upon us.
Baba.
BASATA wakini. Irene mwanangu, vipi?
Poa.
Mbona umefura hivyo? Eh? Niambie mwanangu, mimi naandika andika madeni hapa babako, niambie he vipi?
Ulisema napata ngapi kwenye mtihani?
Yaani mimi sipendagi habari za kurudia rudia. Mimi nilikwambia hivi, nilivyokuwa shuleni nilikuwa napiga 100 ya 100, kila kitu 100 ya 100. Mathematics 100, English 100, physics 100, kila kitu nilikuwa napiga 100 ya 100, sawa?
Wewe huwezi bwana.
Habari za maswali maswali mimi nimeshindwa bwana, nachoka bwana. Ah, wewe pambana usome wewe kama mimi. Usione naandika madeni hapo kazani ukanichukulia poa. Sio poa mimi.
Kuna mtihani nimeupata.
Nini?
Kuna mtihani nimeupata.
Wa nani?
Wa kwako.
Wa kwangu? Wewe umejuaje kama ni wa kwangu?
Jina linafanana na ukoo, jina la ukoo.
Jina langu na la ukoo linafanana?
Eh.
Nina ngapi huo mtihani?
13.
Bas, imekwisha.
13.
Eh.
Acha masuala uko wapi?
Wapi?
13.
Mama wewe.
Sikia nikwambie. Ah, nilivyokuwa nasoma enzi hizo, kipindi chetu sisi tunasoma, wanafunzi tulikuwa tunafanana majina wote. Yaani kuanzia jina la ukoo, jina langu, wote tulikuwa tunafanana majina, umenielewa? Kwa hiyo usizani kwamba hapa hili ni jina langu, huyu ni mwenzangu tu. Tena huyu jamaa umeona hili jina? Huyu alikuwa ni msichana huyu. Unayemwona hapa alikuwa msichana. Sio mwanaume kabisa, alikuwa hana akili, maskini ya Mungu, usimcheke, umenielewa?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani familia yao wote walikuwa hawana akili, umenielewa? Kwa hiyo usimcheke, sio kwangu, umenielewa? Mimi nilikuwa napiga 100 ya 100, huyu rafiki yangu tu.
Hamna lolote.
Nini?
Hamna lolote.
Hamna lolote. Wewe mjinga leo hauli, mpumbavu wewe. Umenielewa? Hamna lolote, mimi babako hamna lolote. Hauli hapa leo. Shenzi wewe.